Aha, mama tena kusikiza.
Wanangu, mimi nimewaiteni hapa. Mimi naona siku zangu ni fupi tu za kuishi hapa duniani. Sasa wanangu, naomba mnisikilize, mnipe masikio yenu, mnisikilize vizuri. Wakati baba yenu akiwa hai, kuna maagizo aliniachia.
Ndiyo mama.
Nadhani Bandu Bandu uliteseka sana na baba yako. Ulimuuguza sana baba yako, kumbeba, kufanya ni kila kitu. Lakini mwanangu Gondo hapa hakulijali hilo. Bandu Bandu mwanangu, nikuulize.
Eh, mama.
Nitakacho kuachia wewe hapa, maagizo niliyoagizwa na baba yako, kiwe kikubwa kiwe kidogo, utarizika nacho.
Yaani mimi mama niko razi. Yaani hata kikombe ukinipa, ili mradi razi zako tu mamangu mpendwa.
Watu mkiwa hamna uhakika wa urithi mnajilambalamba.
Sema yaani huyu roho yake ngumu huyu.
Nakusikia mama, mbona unakoa koa tambukizana TB? Unavokoa weka mdomo hapa, ndio sheria. Ah.
Utakachoachiwa kiwe kikubwa kiwe kidogo, utarizika nacho.
Ah. Tekeza nkugambie mame. Mimi sina mbuhi. Sina matatizo. Kidogo changu kikubwa cha barabumu. Roho yangu kwatu.
Hivi wewe una aibu wewe?
Naamini baba ameniachia urithi wa kutosha. Hawezi kuninyanyapaa.
Wewe una aibu wewe? Una aibu wewe?
Bandu Bandu, Bandu Bandu mwanangu.
Naibu naoga nje, mimi siongei na wewe, namjibu mama bwana.
Mwanangu, nashukuru kwa upendo mlionao. Huo ndio upendo unaotaka mimi mama yenu. Basi jipigieni makofi kidogo. Sasa Bandu Bandu, kwa maagizo ya babako ni kwamba yeye aliacha maagizo ubaki na nyumba hiyo.
Hilo mama ndo kitu cha msingi ulichokiacha. Ujue baba katika maisha yake aliona kabisa mwema ni mimi, nimekaa naye, nimemnawisha, nimembeba mgongoni. Lakini kuna wengine yani wameika midevu tu, wakija hapa wanalilia urithi. Baba ndo kaangalia kila kitu, kaona kabisa mimi gentleman ni mtu ambaye ninaweza nikajiachia na nyumba, nikawa na familia nikawalea. Mamangu, mimi nashukuru Mungu kwanza kwa hilo.
Unasemaje wewe mama?
Na wewe Gondo, kwa maagizo ya babako na kauli ya babako kutoka kwenye kinywa chake ni kwamba wewe utarithi yale makopo, choo hiki hapa na michongoma hii hapa, mwanangu, ndio urithi wako.
Eh. Eh.
Nafuata yale maelezo ya
Ah, ngoja ngoja wewe. Urithi wa kilofa kama huo mimi sitaki, umesikia? Urithi wa kilofa lofa mimi sikunda. Rudia kauli yako upya. Ilo domo jumba la maneno usiteleze teleze, marehemu hawezi kuacha urithi wa kipumbavu pumbavu.
Gondo mwanangu.
Lainisha ulimi. Unazungumzia urithi hapa. Lainisha ulimi.
Jamani, naomba unisikilize basi, mbona unakuwa mkali hivyo? Wewe ulimkimbia babako wakati anaumwa. Sawa eh? Utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Tate nani?
Sawa? Haiwezekani ukapanda mahindi ukavuna choroko. Kama umepanda mahindi, basi mwanangu utavuna mahindi.
Ndiyo, Yesu amepanda ndevu, mwache avune ndevu.
Kwa hiyo Tate Singano ndo kaacha urithi, mimi nilisi choo na makopo.
Ndio.
Alafu ndugu yangu alisi nyumba, si ndo manake?
Yeye ndo aliyoteseka na babako.
Kwa hiyo wewe na mume wako mmekaa chini mnaniona mimi mwili wangu una matundu ya kujisaidia sana, ndio maana mmenipa choo. Nakuuliza maisha yangu yote mimi nitakuwa najisaidia. Maisha yangu yote mimi nitakuwa na John.
Nimesema hivi, we usimkolomee mama bwana.
Ah! Nisikilize wewe. Mimi siongei na wewe.
Usimkolomee mama bwana. We we
Umesikia wewe? Kwanza hiki choo umepewa wewe.
we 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 si mlafi.
Chote kwako.
We si mlafi.
Chote kwako.
We mlafi sio mlafi.
Chote kwako.
Ah, we mlafi sio mlafi.
Nakwambia chote kwako.
Ah, mlafi sio mlafi.
Mimi siwezi kulisi choo wewe.
Na ngoja nikwambie. Kwanza hata tulivyoenda kwa mganga kwenda kuangalia kabla baba hajafariki.
Eh?
Tumeomba kabisa nyota yako takataka.
Nani unataka takataka?
Wewe
Hata kama nyota yangu takataka, wewe nyota yako ya shimo. Nakwambia hivi, yule mama kachapia tu. Choo utalisi wewe, mimi nalisi nyumba.
we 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 nimeambiwa kabisa, subiri, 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 subiri.
Wewe mjinga nini wewe? Nini? Nini?
Ukitaka kunichokoza na nikutoe meno, kanyaga.
Nyumba naitia greda.
Nani kukwambia?
Nyumba naitia greda.
Nani? Ushakula ugonjwa kucheka? Ushakula ugonjwa kucheka wewe?
Wewe kumbe utifahamu vizuri eh?
Yaani nilivyohangaika na baba.
Kwanza wewe sio ndugu yangu.
We
Mimi Msambaa, wewe Mngoni. Wapi na wapi? Hati tumezaliwaje pamoja?
kwenye tumbo moja.
Sasa ndio nakwambia wewe sio ndugu yangu. Hii nyumba kama.
Greda.
We.
Nini? Nini? Nini?
Wewe. Wewe.
Wewe unapewa nyumba utajisaidia wapi? Wewe ujiulize utajisaidia wapi? Kwani unatakaje?
Njoo.
Kwanza Mama yako anampa sumu.
Wewe tulia kwanza.